Naitwa Apostle Johannes John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heavenly Embassy. Mtu wa Mungu kokote kule uliko na unakonisikiliza, nikusalimu kwa jina la Yesu Kristo. Na leo nataka nikufundishe mbinu tano za kuwa maarufu mkubwa duniani kirahisi. Mbinu tano za kuwa mtu mkuu maarufu mkubwa duniani. Kusoma kitabu cha Mwanzo sura ya 12 mstari wa 2 na wa 3, Mungu mwenyewe anasema, nitalikuza jina lako, nitakufanya uwe baraka, atakaye kubariki nitambariki, atakaye kulaani nitamlaani. Lakini ukisoma kitabu cha Kumbukumbu la Torati 28:1 mpaka 14, Mungu anaonesha jinsi atakavyokufanya kichwa na si mkia, atakufanya juu wala hutokuwa chini. Lakini ukiachana na hilo, pia Mungu ameweka wazi kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 2 mstari wa 9 mpaka 12 jinsi anavyoonyesha jinsi kwamba nyota ya Yesu Kristo baada ya kung'ara upande wa mashariki, watu wa mataifa wakamletea uvumba, manemane, tunu na dhahabu. Hii inatufundisha nini? Inatufundisha kwamba kumbe kuna uwezekano mkubwa wa kung'ara, na Mungu amekuumba, amekuweka hapa duniani, anajua kwamba umekuja usife ukiwa mtu wa kawaida. Sasa leo nataka nikufundishe mbinu ambazo zitakufanya uanze kung'ara kama dhahabu kirahisi. Cha kwanza, jua unataka nini maishani mwako. Jua unataka nini maishani mwako. What is your purpose? Kusudi la kuumbwa kwako hapa duniani ni lipi? Kumbuka wanadamu wanatofautiana na kila mtu amepewa kipawa na neema ya tofauti. Kama vidole gumba vilivyo vya tofauti, na wewe pia Mungu ameweka kitu kikubwa ndani yako. Sasa jaribu kujichunguza, wewe una kitu gani ambacho kitakufanya uwe wa tofauti, kwa sababu kitu kile kile ndo kitaweza kutoa jibu la nini unataka, kwa sababu matokeo ya wewe ulivyo ni kulingana na wewe unataka nini, kwa sababu huwezi ukawa tofauti na jinsi unavyojiona, au huwezi ukawa tofauti na kile kitu unachokiwaza au unachokiona kwenye maisha yako. Lakini kitu cha pili, jua unataka umaarufu wako ujikite kwenye kitu gani. Kuna umaarufu wa kishetani na umaarufu wa kimungu. Lazima ujue, je, wewe unataka ujikite kwanza kwa nani, lakini pia kwenye kitu gani? Je, unataka uwe mfanyabiashara? Unataka uwe kocha? Unataka uwe mtumishi wa Mungu? Unataka uwe mwanasiasa? Unataka uwe ni mmiliki makampuni? Unataka uwe ni mvumbuzi? Unataka nini? Unajua watu wengi duniani hatujui tunataka nini, ndio maana hatujawahi kuwa kile tunachokitaka, kwa sababu huwezi ukawa mtu unayemtaka kama hujui unataka kuwa mtu gani. Kwa sababu ukishajua unataka kuwa mtu gani, ina maana utaangalia role model wako ni watu gani ambao utaweza kujifunza kwa hao ambao wamefanya kitu kama cha kwako, au kujua unashughulika na kitu gani ili uelekee kule unakohitaji. Lakini kitu cha tatu, tatua matatizo ya watu wengi ili upate umaarufu mkubwa zaidi, kwa sababu ukitatua matatizo ya mtaa, watu wa mtaa ndo watakujua. Ukitatua matatizo ya wilaya, wilaya itakujua. Ukitatua matatizo ya mkoa, basi mkoa utakujua. Ukitatua matatizo ya taifa, taifa litakujua. Ukitatua matatizo ya kimataifa, ina maana mataifa na mataifa watakujua. Na kadri unavyotatua matatizo ya kimataifa ndivyo unaanza kupata hata pesa za kigeni. Mimi nataka nikwambie kwamba chochote hapa duniani kinawezekana. Tatua matatizo. Angalia jamii inakumbwa na tatizo gani. Unaona watu waliotengeneza barabara, unaona watu waliotengeneza madawa, watu waliotengeneza magari, watu waliotengeneza ndege, wote walileta ishu ya kutatua matatizo. Kwa hiyo na wewe jitahidi. Kuna watu wana stress, watu wanawatatulia matatizo kwa kuimba nyimbo. He. Dunia hapa bila kutatua matatizo makubwa utaishi ukiwa mtu wa kawaida hapa duniani. Lakini kitu cha nne, jifunze kuuza ujuzi, bidhaa au huduma. Ujuzi wa kuuza, ujuzi wa kuwasiliana na watu, ujuzi wa kufanya network na watu ndo ujuzi utakao kusaidia, kwa sababu hutouza bidhaa kama haujuani na watu. Kwa hiyo kumbe kasi yako ya kujua namna ya kuzungumza na watu, namna ya kunetwork, lakini pia namna ya kupresenti kile kitu unachotaka kukiuza, Lakini pia namna ya kuweza kuinfluence, lakini pia namna ya kuweza kushawishi. Hayo yote yanahitaji ujuzi uwe nao utakao kusaidia kuuza huduma au bidhaa au ujuzi pia ulionao ili watu wakupe pesa. Kumbuka hapa duniani hutopata pesa hata siku moja kama haujui kuuza. Kuna watu wana vipawa lakini hawajui namna ya kuviweka sokoni. Kuna watu wana huduma nzuri au tunasema wana bidhaa nzuri lakini hawajui namna ya kuuza, ndio maana leo ni maskini. Kwa hiyo si kila anayeuza kwamba ana bidhaa nzuri. Kuna watu wana bidhaa nzuri, wana huduma nzuri lakini hawajui kuuza. Ila kuna watu wana huduma za kawaida na bidhaa za kawaida ila wanauza sana na wamekuwa maarufu sana duniani. Lakini kitu cha tano, badili mawazo yako. Anza kujiona ni mtu ambaye umeshakuwa kile unachokihitaji. Anza kujiona wewe ni maarufu. Watu wengi hapa duniani tunajiona wanyonge, wadhaifu, wasioweza, waliokata tamaa, ambao wamezaliwa kwenye familia maskini. Kwa hiyo tunahisi kwamba kwa sababu sijasoma au nimezaliwa kwenye familia maskini au kwa sababu marafiki zangu walishawahi kuniambia mimi siwezi, au kwa sababu shule hata mwalimu aliwahi kuniambia mimi siwezi chochote, mpaka leo umekubali, umeamini yale maneno. Maneno yoyote ambayo uliwahi kuambiwa na mtu kwamba huwezi, leo anza kuyakataa, sababu ukisoma kitabu cha Mithali sura ya 18 mstari wa 20 21, anakwambia kifo na uzima huwa katika nguvu ya ulimi, na wale waupendao wanakula matunda yake. Kwa hiyo jifunze leo kujitamkia kile unachokihitaji. Jifunze leo kujiita kile unachokihitaji. Jifunze leo kujinenea kile unachokihitaji. Kasi yako ya kujinenea ndo kasi yako ya mafanikio. Kasi yako ya kujitamkia ndo kasi yako ya mafanikio. Kasi yako ya kutamka kile kitu unachokihitaji ndo kasi yako ya kukipokea. Ukigundua siri hiyo, basi nakupa uhakika hapa duniani hautokuja kujuta, kuteseka, kuumia, kuhangaika na kukosa focus hapa duniani. Baada ya kusikiliza, kujifunza, nataka nikuelekeze kitu ambacho kitaweza kusaidia kirahisi. Usiache kutuma maombi 12, lakini pia usiache kututafuta kwa ajili ya ushauri, lakini pia na vitabu juu ya mahusiano, juu ya utajiri na mafanikio, juu ya imani na ndoto, lakini pia na ushauri juu ya hicho kitu. Naitwa Apostle, nawapenda sana. God bless you. Be a shining star. Thank you for watching.